Ni namna gani unaweza ukaboresha utendaji kazi katika ofisi yako? Inawezekana labda ni kwenye biashara, kwenye taasisi, kwenye shirika ambalo unaliongoza. Mara nyingi watu huwa wanauliza, ninawezaje kuboresha utendaji kazi au niwezaje kuleta ufanisi katika ofisi yangu? Leo nina mambo matatu ambayo ninaamini yatakusaidia ili uweze kuleta ufanisi au kuleta ubora wa kazi katika ofisi yako. Jambo la kwanza ni hakikisha unawapongeza wengine. Appreciation. Unajua hakuna mtu ambaye ni mwanadamu asiyependa kupongezwa. Kamwe hajawahi kutokea mtu asiyejali kupongeza. Kila mtu ambaye ni mwanadamu huwa anatamani watu wengine waone uthamani wake na waone kile kitu cha thamani ambacho anakifanya na wampongeze kwa kuwa amefanya. Sasa mara nyingi watu ambao ni viongozi au watu ambao ni mabosi huwa wanashindwa kutoa pongezi kwa watu wanaoongoza. Hicho kitu kinaua sana utendaji kazi katika taasisi. Ngoja nikupe mfano. Kuna mtu fulani, yeye ni bosi kwenye ofisi fulani inajihusisha na masuala ya teknolojia. Kwa sababu ya namna ambavyo anaishi na wafanyakazi wake, ni mtu ambaye ana appreciate kile kitu anachokifanya. Kuna competition zinafanyika za kuonyesha ushindani kati ya mtu na mtu kupata aliye bora katika ofisi. Sasa kinachotokea ni kwamba watu wengi wanafanya kazi kwa kujituma, wakiamini kwamba mwisho wa siku lazima nipate reward. Wanapewa zawadi za fedha, lakini pia wanapewa appreciation kwenye vyeti, anapewa cheti, lakini pia anabandikwa picha yake ukutani kwamba huyu ndiye mfanyakazi bora wa mwezi huu, labda huyu mtu aliyejituma zaidi katika kitengo hiki na akaonyesha ubunifu wa namna ya tofauti na wengine ambavyo wamefanya. Hiyo inaamsha ari na morali ndani ya wafanyakazi au ndani ya timu kuweza kufanya kwa ubora zaidi. Unajua hata timu za mpira kinachozifanya zistawi sana na zingine zisistawi ni namna wale watu wanavyoona thamani kwa wafanyakazi au kwa wachezaji wanaocheza kwenye pitch. Wakati mwingine watu wanahitaji tu neno la faraja kwamba ise, umefanya kazi nzuri. Hata kama wamefanya vibaya, ni heri wapewe maneno yanayotoa matumaini kwamba kazi ilikuwa nzuri, leo haijawa bahati yetu, tumepambana tulivyoweza, ninaamini wakati mwingine tutafanikiwa. Hilo ni neno ambalo linaleta faraja na matumaini. Aisee, watu wengi hawapendi kufokewa tofauti na kuambiwa ubora zaidi. Ukitaka kufanikiwa, acha kuwaonyesha watu negative, anza kuonyesha watu positive. Wakikosea usiambie wala wamekosea, lakini wakipatia waonyeshe kuwa wamepatia, na hata wakikosea waonyeshe kuwa makosa ni sehemu ya kazi, lakini appreciate effort yao, na hiyo itawafanya wajitoe kikamilifu na wafanye kazi kwa moyo wa kupenda. Utaleta ufanisi mkubwa katika ofisi yako tofauti na mwanzo ambavyo pengine iliwahi kuwa. Jambo la pili, ili uweze kuleta maboresho au kuleta utendaji kazi mkubwa katika ofisi yako ni heshimu mawazo ya watu wengine. Unapofanya kazi na watu, iwe ni taasisi au ni eneo lako la biashara, hakikisha unaheshimu watu wengine wanatoa mawazo gani. Wakati mwingine mkiwa kwenye kikao mna mazungumzo, usiwe selective kwamba fulani peke yake ndiye mwenye mawazo. Heshimu mawazo ya wote. Hiyo itaamsha hari ndani yao ya kuwa mimi bwana ninathaminiwa na mawazo yangu huwa yanapokelewa. Hata kama ni mawazo ya kijinga, wakati mwingine ni heri uyasikilize na uyachukue na kumwambia bwana, tutayafanyia kazi, pengine kumjua namna ya kumsaidia ili aweze na yeye kuwa bora. Hiyo itasaidia sana kuleta ufanisi na ubora katika utendaji kazi wa ofisi yako, kwa sababu siku zote iko hivi: kama huwezi kuheshimu watu wengine wanasema nini, ni ngumu sana wao kuheshimu wewe unasema nini. Kwa hiyo kutakuwa na conflict of interest. Kama haunisikilizi na mimi sikusikilizi, ngoma draw. Mwisho wa siku sasa Mtakuwa mnafanya kwa ajili ya paycheck, kwamba mtu afanye kazi alipwe aondoke. Unaua ubunifu, unaua talent ambazo watu wanazo, lakini pia unaua hamasa ndani yao ya wao kuweza kufanya kazi. Lakini jambo la tatu ni hakikisha unawapa watu nafasi ya kuhoji. Unajua, mara nyingi watu wengi wanapenda kutumia command kwamba mimi nimesema, mimi nimesema, hii ni order. I say jeshini peke yake ndio kuzuri kwa order, lakini huku kwenye maisha mengine ni heri ukajua namna ya kuhusiana na watu. Usiwe mtu ambaye wewe unatoa tu order. Wakihoji watu unaona kama wanakupanda kichwani au unatafuta namna yoyote ile ya kuwakandamiza. Na mara nyingi nimefuata na watu I say, wewe bwana, tunajua unafundisha masuala ya uongozi, nisaidie mimi bwana. Kwa kweli hawapendi kuona ninavyofanya, na hata nikitoa mawazo hawanisikilizi, hakuna wanachokiappreciate kutoka kwangu. Unaua talent as a leader, unaua talent. Hakikisha watu wakikuhoji unahojika, na mambo ambayo yanatakiwa kuwekwa hadharani yawekwe hadharani, kwa sababu integrity and transparency, uadilifu na uwazi vitasaidia kuleta hali ya utendaji kazi au ya uwajibikaji au ya utayari wa kujitoa ndani ya watu ambao unaongoza katika eneo lako la biashara au katika taasisi yako. Huyu ni kiongozi wa karne Majaliwa Padi. Usiache kusubscribe channel yetu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi, lakini pia hakikisha una comment hapa chini na kushare video hii iwafikie wengi zaidi. Asante sana.